Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, nikisema nizungumzie kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani bora wa kuswalia? Sigha za kumswalia Mtume ni zipi? Fadhila zake ni khutba tatu au nne peke yake tuzizungumze ili kueleza swala ya Mtume. Lakini leo hatuko huko, leo tuko kwenye kugusia kwamba miongoni mwa funguo za furaha katika maisha na mafanikio ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati mimi nainukia ni mdogo, kuna mambo nilikuwa nikiyaona kwa wazee wetu, ilikuwa hatujui sisi asili yake ni nini, lakini kwenye kusoma kwangu, sijui niseme ni kwa bahati nzuri au mbaya, nilipata kufunzwa mwanzo kwamba si sawa vile mtu akipata shida badala ya mtaje Mungu kumtaja Mtume. Na mimi moja kwa moja nikaingia kwenye gurudumu hilo la kupinga tu kwamba jamani, kila kitu kina mahali pake bwana, mahali pa Mungu muombeni Mungu, mahali pa Mtume mtajeni Mtume. Lakini kumswalia Mtume si kumuomba Mtume, si kumuomba. Yatosha kule kumswalia Mtume hamu zako kufarijika kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa nimefahamu yale niliyokuwa nikiyasikiliza kwa wazee wetu. Likitokea jambo la taharuki, nikisikia wazee wakisema hata Kiarabu vizuri hawajui, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Mama zetu, shangazi zetu, sijui kama mpeke yangu ama na nyinyi pia, kama ni watu wa Mombasa sijui, lakini watu wa vijijini wote walio hapa, kama Nkizingitini, Mpate, Mfadhali, huko Kisimayuni, nyote mtakuwa hili mwalikumbuka. Likitokea sikia Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, mupo. Ni kweli ndivyo ilivyokuwa, tusiwalaumu. Hakika hawa wazee wetu walipata kuyasikia mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ukiwa na shida mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ukiwa una hamu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa una jambo lako walitaka mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mungu atakufariji. Kama ni haja utaipata, na kama matatizo yataondoka. Na nitawapeni hadithi sahihi tena niisome moja baada ya moja ndio muisikilize vizuri. Wal hadith akhrajahu wa hadith an Ubay bin Ka'b, hadith an Ubay bin Ka'b annahu qala, Mtume alizungumza maneno. Huyu bwana Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni ukthiru salata alayk, mimi hukuswalia sana wewe, mimi hukuswalia sana wewe. Fakam aj'al laka min salati, je, swala yangu kwako niipe kiwango gani? Yani kiwango cha muda au mara ngapi? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma shit, uwezavyo, utakavyo. Akamwambia qult arrub, basi waonaje niifanye robo? Qala ma shit fa in zidta, utakavyo wewe, lakini ukiongeza zaidi ya hiyo robo, fahuwa khairun lak, ni bora kwako. Akamwambia ya Rasulullah, qultu annis, basi nitafanya nusu, nusu ya wakati au nusu ya idadi, iwe mimi ni kukuswalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjibu akamwambia, ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, ni utakavyo na ukizidisha zaidi ya nusu ni bora kwako. Akamwambia ya Rasulullah, au qultu, basi nitaifanya sala yangu kwako ni thuluthi mbili. Mtume akamwambia ma shi'ta, utakavyo, fa in zidta fa huwa khairun lak, ikiwa utaongeza zaidi ya thuluthi mbili ni bora kwako. Mwisho akamwambia basi ya Rasulullah, aj'al laka salati kulliha, yani time yangu yote mimi nitaifanya niwe na kuswalia wewe tu. Sikilizeni jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia idhan tukfa hammuk, basi ikiwa utafanya hivyo Mungu atakutosheleza na hamu zako, wayughfara laka dhanbuk, na utasamehewa dhambi zako. والحديث رواه الإمام الترمذي وقال إمام الترمذي أسامة حسن صحيح. والحديث رواه الإمام أحمد Wahassanahu Ibn Hajar al-Asqalani وحسنه أيضا إمام ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله. فهو حديث صحيح. Wanazuoni wanasema japo daraja yake ni ya hasan, inaingia kwenye kutumiwa kwenye sheria. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyesema hadithi kwa daraja ni hasan haitumii. Kwa hiyo ni hadithi inayokubalika, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, wanazuoni katika kuieleza hadithi hii asema Abul Hasan wa Abul Ala, na wote hawa ni Mubarakfuri, Abul Hasan al-Mubarakfuri wa Abul Ala. Asema makusudio ya hamu hapa ni lile mwanadamu analolitaka. Wataka nini wewe? Kama una jambo walitaka limekupa hamu, utalipata. Kama una jambo waliogopa limekupa hamu, litakuondokea. Kwa kufanya nini? Kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dhambi zako utasamehewa. Kisha twamuona mwanachuoni, yani maneno ya Mtume hapa anasema ya kuwa kwamba ikiwa utautumia wakati wako wote kumswalia Mtume, basi Mungu atakutosheleza wewe kukukidhia mambo yako ya dunia na ya akhera. Na Ibn al-Qayyim naye ana kitabu chake anakiita Jalaul Afhami fi Fadli Salati Wassalami ala Muhammad Sayyid al-Anam, ni kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah. Na yeye katika kitabu hiki kagawa kwa milango milango. Mlango wa tatu azungumzie zile sehemu zinazofaa, mawatin, zile sehemu ambazo takiwa watu wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu ya 21 asema wakati una hamu, wakati una shida, wakati wataka msamaha kwa Mola wako, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ndugu zangu, hakika sisi tuna taksir kubwa kwenye kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taksir kubwa. Na la kusikitisha zaidi ni pale tunapopinga yaliyothubutu kwa kufuata bila ya sisi kwenda kusoma kuhakikisha. Huo ni msiba. Sheikh fulani kasema, Sheikh fulani kasema, ndio umesoma, umefuatilizia. Na wengi tumeingia kwenye mambo mengi tukayapinga yasiyofaa kupingwa, kwa sababu tumesikiza watu na tumefuata watu bila ya sisi wenyewe kwenda kutafuta. Lakini lau kama watu tungekuwa na utulivu kati ya yale tunaosikiliza tukataka kuhakikisha ukweli wake, basi tutajipata ndugu zangu, kuna mengi yanayofaa tumeyaona hayafai, na kuna mengi yasiyofaa tukayaona yafaa. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama mtu kujihariri na kujikomboa au kukomboa akili yake na kufuata kipofu tu, kama tulio akili zetu ziliotoka kwenye sanduku zikatoka makafuni. Kwa wakati umeisha. Sasa nimefahamu ni mtu kufahamu lile alilolisoma, ni mtu alifahamu lile alilolisoma. Kumswalia mtume ni amri. Kando na hivyo, kumswalia mtume ni mtu kutokwa na matatizo. Nitawapeni kisa kimoja tu. Bwana mmoja alikuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, nimekuja kwako, mimi nina dada yangu miaka yenda hapati mume, mimi ndapokuposa huwa niko kwenye dhiki, sijui nifanye nini, na kuomba hebu nipe na mimi njia ya kufanya na sisi tufarijike. Shekhe akamwambia, nenda ukadumu usubuhi yako na jioni yako kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi asema hakufikisha wiki kwenye vikao vyake vile vya kumswalia mtume, asema yeye akapata mke mwema akamuoa, dada yake akapata mume mwema naye akaolewa. Na hili ni mujarrab, maneno ya mtume hayaanguki. Sisi ikiwa kweli tunataka funguo za kusuluhika mambo yetu na kufarijika maisha yetu na kukunduliwa maisha yetu, tukithirisheni jumla ya yale yote tutakayofanya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata na thawabu juu, ndugu zangu, kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Kando kufarijika na ni thawabu juu, yani kumsalia mtume wetu Muhammad sallam. Haina wakati, haina sehemu, kokote, barabarani, garini, nyumbani, na sigha zake tofauti tofauti zimekuja madamu tuko nje ya swala. Weza kumsalia mtume kwa sigha zote zile ambazo wanazuoni, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, Allahumma salli ala nabiyina, Allahumma salli ala nabiyina Muhammad al-ummi sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi ni sigha twaweza sisi kumsalia mtume nazo, ila ndani ya sala tubakie na ile sigha Ibrahimia kama ilivyopokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. صلوا وسلموا على نبيكم. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.